CCM oye! Bukene oye! UWT moto moto! UWT moto moto! Viva vijana viva! Viva vijana viva! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, hasa nani? Hasa baba, hasa mama. Mama oye! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mwamala oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya Nzega, meza kuu yote mlioko hapo, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wote wa kata yetu ya Mwamala, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwadela wao na mama yo Emiza Mlemala Ukayamala Balefu mawanegini wabeja sana. Ndugu zangu wana Mwamala na wananchi wote wa kata yetu na wananchi wote wa jimbo la Bukene, naomba kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo hii hapa tukiwa na afya njema. Tunasema asante sana. Shukrani za pili naomba nizipeleke kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Tulianza zoezi hili la mchakato wa ugombea ubunge ndani ya jimbo la Bukene. Ndani ya chama tuliomba, tulichukua fomu watu 18, tukarudishwa watu 8, tukafika mpaka kwa wananchi, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya jimbo la Bukene. Tulipita kwenye kata zote, ya kwanza mpaka ya 17. Ikafika hatua ya kupiga kura za maoni. Mkapiga kura za maoni, mkanipa kura za kutosha. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanakata ya Mwamala kwa kura za kutosha mlizonipa siku hiyo. CCM oye! Ndugu zangu wa Mwamala, mlinipa deni kubwa na nina wajibu wa kulipa. Na lazima nilipe. Wanasema dawa ya deni ni kufanya nini? Asanteni sana. Lakini shukrani za tatu na za mwisho zielekeze kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Asante sana mwenyekiti kwa kuongoza vikao vizuri na kuweza kunichakata na hatimaye kuteuliwa ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Tumie fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza vikao vyake vya kitaifa na kuniamini na kunipendekeza kwa mgombea ubunge wa jimbo la Bukene. Asante sana na namwahidi nitachapa kazi kwa wananchi wa Bukene. CCM oye! CCM safi! Ndugu wana Bukene, ndani ya jimbo letu la Bukene tunao miradi mingi ya maendeleo. Ipo ile ambayo ni ya kitaifa inayogusa maisha yetu ndani ya jimbo letu, lakini ipo ambayo inayogusa zaidi maisha yetu ndani ya kata yetu ya Mwamala. Nikianza na ile ya kitaifa, tunao mradi mkubwa wa usafirishaji wa reli ya kisasa SGR imepita pale Bukene, imepita ndani ya kata yetu ya Mwamala. Lakini tutakuwa na kituo kikubwa pale Bukene kwa ajili ya usafirishaji wanaosafiri kwa mikoa ya kanda ya kati pamoja na mikoa ya mashariki mpaka Dar es Salaam. CCM oye! Reli hiyo itakapokamilika tutakuwa na uwezo wa kupanda treni asubuhi saa 2, saa 10 tuko Dar es Salaam. SGR oye! Kwa hiyo na walimi wa nyanya noloka bakije nyanya jakwe dioine saa 2, saa 10 ziko Kariakoo. Kwa hiyo utaweza kuuza kwa bei nzuri na utapata faida kubwa. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu tunaenda kuongeza thamani ya mazao yetu karibia mara mbili. CCM oye! Kwa hiyo mnatuwezesha kuuza mazao yetu mahali popote pale ndani ya nchi yetu na kwa muda mfupi zaidi.
CCM oye! Mwamala oye! Lakini ndugu zangu, bila kupoteza muda, tarehe 10 mwezi wa 9 Mheshimiwa Rais alifika Nzega, na sisi kama wabunge tulipata fursa ya kuzungumza na kueleza mambo yanayotuhusu ndani ya majimbo yetu. Nilieleza bayana pamoja na mambo mengine, nikaeleza kwa kuwa tuna SGR na SGR hiyo inaenda kuhudumia wilaya mbili, wilaya ya Nzega na wilaya ya Igunga. Kwa pamoja wilaya hizo mbili zina majimbo matano, lakini sisi wanabukene pekee ndo tunao mradi wa SGR. Kwa wale wenzetu watatumia SGR kupitia ndani ya jimbo letu. Tukasema watu hawa ili wawahi, tutahitaji tujenge barabara zetu kwa viwango vya lami. CCM oye! Barabara ya kwanza tukasema tujenge barabara ya kiwango cha lami ya kutoka Nzega, Itobo, Kasera hapa, Mwamala, Igusule mpaka wapi? Kagongwa. Na barabara nyingine tuichukulie pale, hatuunganishie pale Itobo, tuelekee Bukene, tukaunganishe mradi mama wa SGR. CCM oye! Hizo ni barabara ambazo kwa mwaka 2025 2030 tunaenda kuvijenga kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Na pale pale Mheshimiwa Rais na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi alitoa majibu. Alianza na hii barabara ya Nzega Itobo mpaka Kagongwa. Lakini itakuwa ni rahisi sana kwa sisi sasa kuunganisha Itobo Bukene ili tuweze kurahisisha shughuli za usafirishaji ndani ya jimbo letu na kusaidia hizi wilaya mbili na Igunga. CCM oye! Bukene oye! Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wana Bukene, mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani tunayo fursa kubwa ya kimaendeleo ndani ya jimbo, na nyinyi kama wajasiriamali na wafanyabiashara mlioko humu mnayo fursa sasa ya kujiandaa kikamilifu kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa hizo barabara, shughuli za ujenzi wa hii reli na shughuli zingine za kibiashara zitakazotokana na huu mradi wa SGR. Kwa maana kwa wale mnaopenda kufungua maduka mkaweke maduka pale, mnaopenda kufungua gesti, mahoteli mkajenge pale. Kila mtu atakayekuwa na biashara ya aina yoyote na hakika atafanya vizuri, kwa sababu tunaenda kuwa na mzunguko mkubwa wa watu. CCM oye! Bukene oye! Kwa hiyo tunaposema Bukene mpya, maendeleo kwa wote, tunayo maana kubwa ya kuleta maendeleo katika ngazi zote. CCM oye! Lakini ndani ya kata ya Mwamala tunao mradi mkubwa ambao umepita hapa. Umepita mradi wa bomba la mafuta. Bomba la mafuta oye! Ndugu zangu, mradi huu unao faida kubwa ndani ya kata yetu. Utaenda kutoa ajira na unaendelea kutoa ajira kwa baadhi ya vijana wetu sasa hivi, lakini tunataka mradi ule utoe ajira nyingi zaidi na za kudumu kwa vijana wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae kushiriki kwenye miradi ya kitaifa ili tuweze kujiletea maendeleo. CCM oye! Asanteni. Naomba pia nijielekeze sasa kwa mambo mahususi yanayohusu kata yetu ya Mwamala. CCM oye! Mwamala safi! Mwamala mpo? Mwamala yetu hii pamoja na mambo mengine yote, naomba nianze swala la miundombinu. Kuna barabara nzuri ambazo tunazo, lakini tunazo changamoto za kutopitika barabara hizo, hasa kipindi cha masika. Tuna barabara ya Mwamala Mahene Lelini hadi Nawa. Mheshimiwa Diwani nimezungumzia pale na takriban kilomita 17. Tuna barabara nyingine ya Mwamala hadi Kishiri. Tuna barabara nyingine ya Buhondo hadi Nawa kupitia Migera, na tuna barabara nyingine ya Mwamala hadi Ikindo. CCM oye! Mwamala oye! Ndugu zangu, endapo mtapiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 na mkafanikisha kumweka John Luhende kuwa mbunge wa Bukene, barabara hizi zinaenda kupitika kuanzia Januari mpaka Disemba. Hatuna sababu ya kuwa na barabara ambazo hazipitiki ndani ya jimbo letu, ndani ya kata yetu.
Ili hali barabara hizi zinatusaidia usafirishaji wa mazao yetu, usafirishaji wa shughuli, usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya shughuli za biashara, lakini pia zinatoa huduma katika jamii zetu. Barabara kama rwebipile hata kama zahanati kwa kilomita 1 ogoncha lonsatu inashindikana. Kwa hiyo tutakuwa tunakosa huduma muhimu kwa sababu ya ubovu wa barabara, kitu ambacho mimi na mheshimiwa diwani hatutakubali awamu ya 2025 hadi 30 kuona kuna barabara ambayo haipitiki. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, tunapozungumza masuala ya maendeleo, mtu yoyote ili uweze kufanya maendeleo lazima uwe na shughuli ya kufanya. Sisi wakazi wa Mwamala na ndani ya jimbo la Bukene tunazo shughuli kuu tatu. Shughuli ya kwanza ni kilimo, shughuli ya pili ni ufugaji, shughuli ya tatu ni biashara mbalimbali tunazozifanya. Lakini hata hizo biashara zinategemea ufanyaji kazi mzuri wa shughuli ya kilimo na nini na ufugaji. Ufugaji oye! Kilimo oye! Hata pale nilipopata fursa ya kuzungumza mbele ya mgombea wa urais, nilizungumza kwa ukweli na uwazi bila kupindisha maneno kwamba sisi Wanabukene tumejiajiri kwenye sekta ya kilimo, lakini sekta hii ya kilimo imekuwa ni sekta ambayo tunalima kwa kubahatisha. Ineo mokono doaponile dokaponile yangu. Kwa hiyo robizawa inze mwaka jana, kwa mwaka huu lazima uuze ng'ombe, uuze mbuzi, ununue chakula kwa ajili ya familia. Kwa staili hiyo, kwa maisha hayo, hatuwezi kupata maendeleo makubwa. Ukipata mwaka huu, mwaka kesho tena unakiuza ulichokivuna na mwaka uliopita. Kwa hiyo lazima tutafute mbinu mbadala, mbinu ya kutuwezesha kufanya shughuli zetu za kilimo kwa uhakika. Tukasema lazima tujenge mabwawa, lazima tujenge skimu za umwagiliaji ili sasa tuweze kuwa na kufanya tunafanya kilimo kwa uhakika zaidi. CCM oye! Maeneo mengine sehemu mbalimbali tayari miradi hiyo imeshaanza, na mimi nawaahidi Wanamwamala, nitakapokuwa mbunge wa jimbo la Bukene, mimi pamoja na mheshimiwa diwani tutashirikiana pamoja na wataalamu wa serikali, tutawasimamia vizuri kubaini maeneo ambayo tunaweza kujenga skimu za umwagiliaji, maeneo ambayo tunaweza kujenga mabwawa makubwa tutakayoyatumia kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji kwenye mazao, tutakayotumia mabwawa hayo pia kwa ajili ya shughuli za kunywesha mifugo pamoja na matumizi mengine ya nyumbani. Mwamala oye! Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tukayasimamie ili wananchi wetu waweze kujenga uchumi mkubwa na waweze kujiletea maendeleo katika familia zao. Ndio maana tunasema Bukene mpya, maendeleo kwa wote, na wote hao ni pamoja na wakulima na wafugaji. CCM oye! CCM safi! Lakini pia hapo hapo kwenye kilimo tunazo changamoto. Changamoto mojawapo ni ya vifaa vya nini? Vya kulimia, si ndivyo? Matrekta na vifaa vingine. Wizara ya Kilimo tayari imeshaweka mikakati na tunaenda kuwa na kituo cha kukodisha matrekta ya serikali ili wale wasiokuwa na nyenzo za kilimo waweze kukodisha kwa bei ya serikali ambayo ni bei nafuu, ili waweze kulima mashamba yao kwa muda mfupi. CCM oye! Lakini pia kuwasogezea huduma za mbolea za ruzuku pamoja na pembejeo zingine kama mbegu zinazohitajika kulingana na mazingira yetu. Tutakuwa na kituo kikubwa Bukene, lakini tutakuwa na vituo kila kata kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Mwamala oye! Mwamala safi! Tutaenda kushughulikia ujenzi na ukarabati wa majosho ndani ya kata ya Mwamala na ndani ya jimbo la Bukene. Niliambiwa pale kwamba Mwamala tuna majosho mawili, lakini pia na yenyewe inahitaji ukarabati. Tutaenda kuyasimamia yakarabatiwe, lakini na kujenga majosho mengine kwa maeneo ambayo majosho yaliyopo ni mbali sana kijiografia. CCM oye! Sambamba na ukarabati Wa machinjio tulionayo ndani ya kata yetu. Swala la elimu. Elimu oye! Elimu safi! Elimu oye! Ndugu zangu, mimi kama mgombea ubunge wa jimbo la Bukene na kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunayo nia na kubwa ya kwenda kuboresha sekta ya elimu ndani ya jimbo la Bukene. Tutaenda kujenga sekondari ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Tunafahamu tunaendelea kujenga shule za msingi na tunazo shule za kata, lakini wanafunzi wetu wanapohitimu form 4 wanaelekea wapi? Lazima tuwatengenezee safari ya kuelekea kidato cha 5 na kidato cha 6 na baadaye waelekee chuo kikuu. Tusipojenga shule hizo, maana yake tunakuwa tumeacha gap hapa katikati. Ni lazima tujenge mifumo ya kuendeleza watoto wetu ili baadaye waweze kuja kutuletea maendeleo ndani ya jimbo letu. CCM oye! Kipindi cha mwaka 2025 2030 tumejipanga angalau kila tarafa tuanze na shule moja. Tarafa yetu ya Mwakalundi hii tutaangalia eneo, tutaweka shule moja kidato cha 5 cha 6, na baadaye tena tutaangalia tarafa ya Bukene tutaweka shule moja ya kidato cha 5 cha 6. Elimu oye! Elimu safi! Lakini sambamba na hilo, tunazo changamoto ndani ya kata ya Mwamala. Kuna shule za sekondari na msingi zina changamoto ya matundu ya vyoo. CCM oye! Zina changamoto ya madawati. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Hatuwezi kuwa na miradi mikubwa namna hii ndani ya jimbo letu halafu bado tuna watoto wetu wanakaa chini mpaka leo. Lazima tufike mahali tufanye maamuzi, hata kama maamuzi mengine hatafurahisha wengine, lakini lazima tufanye maamuzi kwenye sekta ya elimu. Tutahakikisha hakuna mwanafunzi anakaa chini. Nimezungumza hapa kwenye utangulizi, tuna mradi wa bomba la mafuta, tuna mradi wa SGR, tunaenda kuwa na miradi ya barabara zote hizi. Zote hizi zina makampuni mbalimbali ambao watapewa tenda kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini sheria ya nchi yetu iliyopo inayowawezesha wao wapate hizo kazi imeeleza pia kuna sheria inayowabana ya local content. Sheria hiyo inawataka wanaofanya miradi mbalimbali ndani ya maeneo husika wahakikishe jamii hiyo pia inanufaika na miradi hiyo. Sisi cha kwanza kipaumbele chetu ni madawati kwenye shule zote. Kwa hiyo watu wa bomba la mafuta wajiandae. Kama kuna kampuni zipo na zitoe CSR, hiyo sio ombi, ni kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa lazima watoe CSR wasaidie maendeleo ya jamii zetu. CCM oye! CCM safi! Kwa ndugu wananchi, nyinyi mnao kazi moja tu. Kazi ya kushughulika nao tuachieni mimi na mheshimiwa diwani, tunajua namna ya kushughulika nao. Hii kazi yenu tarehe 29, hakikisheni mnatupa kura za kutosha. Kura za kutosha kwa mheshimiwa diwani, kura za kutosha kwa mbunge, kura za kutosha kwa rais. Alafu kazi ya kushughulika na watu ambao hawatimizi majukumu yao tuachieni sisi. Sisi ni wenzao, tunafahamiana na tunafahamu wajibu wao, na lazima tuwasimamie waweze kuletea maendeleo. Kwa swala la madawati tunaenda kulifuta. CCM oye! CCM safi! Lakini pia kuna ukarabati mbalimbali wa majengo. Kwa mfano shule ya msingi Mwamala, shule ya msingi Mahene Kati, shule ya msingi Buhondo, na kuna kijiji cha Seki pale kuna ujenzi unaendelea na hujakamilika ile boma kwa ajili ya shule. Naomba niwahakikishie wana Mwamala, tunaenda kusimamia na kuhakikisha ujenzi huo unakamilika na jengo hilo lianze kutumika kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, idara ya afya, idara ya afya tunazo zahanati mbili ndani ya Mwamala.
Mwamala oye! Lakini kwa zahanati mbili, idadi ya watu tulionao na jiografia ya vijiji vyetu ilivyotawanyika haziwezi kukidhi mahitaji ya watu wetu. Sera ya afya inasema kwamba zahanati kila nini? Kijiji. Vijiji oye! Kwa mpango wetu ni kwenda kuanzishwaji wa ujenzi wa zahanati kila kijiji, lakini pia tutaenda kukarabati hizi zilizopo ziendelee kutoa huduma kwa wananchi wetu, kwa maana ya upatikanaji wa madawa na vifaa tiba, uongezwaji wa watumishi wa sekta ya afya pamoja na vitanda vya kujifungulia akina mama. Akina mama oye! Akina mama safi! Akina dada oye! Akina dada safi! Tunafahamu umuhimu wenu na tunafahamu changamoto mnazopitia. Mnaanza kwa miezi 9, mnatubeba tumboni, mnajifungua, baadaye miaka 5 kliniki. Hata tukiugua nyinyi ndio mnaohusika. Lakini hata kama ikipatikana mgonjwa ndani ya familia, kina mama ndio mnaohangaika. Na sisi lazima tukahakikishe kwamba tunapambana sekta ya afya ndani ya kata ya Mwamala na jimbo letu kwa ujumla zinaimarika, watu wetu na wananchi wote wapate afya, wapate huduma ya afya kwa wakati na iwe bora. CCM oye! Mwamala oye! Kwa hiyo sehemu kama za Nawa, sehemu kama za Kishiri, sehemu za Maheni na sehemu zingine, kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba changamoto za afya zilizopo tunazishughulikia na tunamalizana nazo. CCM oye! CCM safi! Swala la maji, maji oye! Maji oye! Mwamala oye! Ndugu wana Mwamala, kama mnakumbuka vizuri, tulipokuwa tunazunguka ndani ya Chama cha Mapinduzi kutafuta uungwaji mkono, tulikuwa pale kwenye ile miembe pale. Nilizungumza nikawaeleza taaluma yangu, nimesoma mambo ya madini, mambo ya mafuta, mambo ya gesi na mambo ya maji. Maji oye! Kwa hiyo nitaenda kusimamia sekta yetu ya maji ndani ya kata hii na jimbo letu la Bukene, tuweze kupata maji ya kutosha, kwa maana ya visima virefu. Niambia hapo kuna visima virefu vimechimbwa ndani ya kata ya Mwamala, lakini changamoto ni moja, vingi havifanyi kazi. Sasa vile vilichimbwa kwa mfumo gani? Maanake kuna changamoto zilianzia pale kwenye kubaini maeneo ya uchimbaji wa visima. Changamoto ilikuwa hapo, ilikuwa pia katika namna ya kuvijenga ili viweze kutoa huduma ya maji. Nikiwa kama mbunge nitaenda kusimamia, na bahati nzuri hata mimi mtaalamu mwenzao. Kwa hiyo hakuna mtu wa kunidanganya kwenye idara hii. Kwa hiyo tutatembea wote site na tutashughulika wote pamoja na tutahakikisha tunaleta maendeleo katika sekta ya maji ndani ya jimbo la Bukene. CCM oye! CCM safi! Lakini pia tutashughulika na kile kisima ambacho amekizungumzia Mheshimiwa Diwani hapa, kwa maana kuikarabati ili kiweze kutoa maji ya kutosha. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kushughulika na miradi mikubwa ya kitaifa ya usambazaji wa maji. Tunaenda kuwa na gridi ya taifa ya maji. Mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote vinatakiwa viunganishwe kwenye gridi ya taifa ya maji, ambapo maji yatapatikana kila mahala, kama ambavyo taifa limejitahidi kutengeneza gridi ya taifa ya umeme, kwamba umeme usambae kila kijiji, kila kitongoji, na mifumo ya maji inaenda kusambaza kila kijiji, kila vitongoji. Maji wa Ziwa Victoria yameshaingia ndani ya kata yetu ya Mwamala. Kazi ya usambazaji wa mabomba inaendelea, na mimi na Mheshimiwa Diwani tuhakikisha kuwa tunafanya zoezi hilo la kusimamia shughuli hizo, maji haya yaweze kuwafikia wananchi kwa wakati. CCM oye! CCM safi! Maji oye! Maji safi! Swala la umeme, Umeme ni nishati muhimu. Umeme unatusaidia kufanya shughuli zetu vizuri. Hata sasa hivi hapa tunazungumza pamoja na tunasikilizana kwa sababu ya uwepo wa umeme. Tutahakikisha sambamba na uwepo wa umeme katika kila kijiji, tutahakikisha kila kitongoji kinafikiwa na umeme. Lakini pia tutahakikisha kuwa taasisi zote za umma, majengo yote ambayo yanatoa huduma za umma yameunganishwa na umeme. Shule zote za msingi, shule za sekondari, zahanati zetu, masoko muhimu na sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu, lazima umeme tuupeleke kwa ajili ya kurahisisha na kuongeza spidi ya maendeleo. CCM oye! Kwa vile vitongoji ambavyo bado umeme hujafika, mjisikie wanyonge. Sisi tupo na kazi yetu ni hiyo ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kutoka serikalini. Serikali yetu oye! Ndugu zangu, naomba kuzungumza kitu kimoja. Tunayo sekta muhimu sana hapa nchini. Sekta inakuwa kwa kasi. Sekta inachangia zaidi ya 10% ya pato la taifa. Sekta hiyo pia tunazo fursa ndani ya kata ya Mwamala. Tunazo fursa ndani ya jimbo letu la Bukene. Sekta ya madini. Madini oye! Dhahabu oye! Dhahabu safi! Upele umepata mkunaje? Upele umepata? Ndugu wana Bukene niliyoko mbele yenu hapa, pamoja na shughuli zangu zingine, lakini pia mimi ni mjiolojia. Mjiolojia oye! Kwa hiyo moja ya jukumu letu sisi ni kutafiti na kubaini na kuweka njia bora za uchimbaji wa madini mbalimbali ikiwemo dhahabu. Tunazo fursa ndani ya jimbo la Bukene. Tuna kata ya Igusule, tuna kata ya Mwamala, tuna kata ya Kasela, tuna kata ya Mwangoe. Zote hizo zimepitiwa na mtandao wa madini ya dhahabu. Mtandao huu unatoka kule Buzwagi, unapita ndani ya kata zetu, unaelekea mpaka kule Lusu, moja kwa moja mpaka Igunga. Madini oye! Kwa hiyo jukumu letu tutahakikisha tunashirikiana vizuri na Wizara ya Madini, hususani kampuni ya Stamico, walete vile vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais amevileta kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Dr. Samia alinunua mashine za kuchoronga. Mashine hizo ni kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao za uchimbaji kwa faida, wasipate hasara, wasichimbe tena kwa kubahatisha kama ilivyokuwa zamani. CCM oye! Na bahati nzuri wanabukene wamepata mbunge ambaye pia ni mjiolojia atakayeshirikiana vizuri na wananchi kuhakikisha huduma hizo zinawafikia, waweze kufanya uchimbaji wa dhahabu na waweze kujiletea maendeleo endelevu ndani ya jimbo la Bukene. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo wale wachimbaji wa dhahabu ndani ya jimbo la Bukene, anzeni kupasha, mambo ni mazuri. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi ya kuleta hiyo mitambo na ipo inatumika maeneo mbalimbali, na mimi ni sehemu ya watu ambao tumeitumia. Kwa hiyo ni lazima tuilete ndani ya jimbo letu la Bukene tuweze kuamsha uchumi wa madini ndani ya Bukene. Bukene oye! Madini oye! Jambo jingine muhimu sana nataka nizungumze na hapa na kina mama, nizungumze na vijana, bila kuwasahau walemavu. Akina mama oye! UWT moto moto! Viva vijana, viva! Ndugu zangu, tunayo sekta binafsi, sekta ya kujiajiri, lakini mara nyingi changamoto ya kujiajiri inakuwa ni mitaji. Mitaji oye! Serikali liliona hilo ikaweka mfumo ule wa kwamba kila halmashauri Nchi nzima itenge 10% ya mapato yake kwa ajili ya kuwakopesha wanawake, vijana na walemavu, na ikajumbulisha vizuri kabisa kwamba 4% itaenda kwa wanawake, 4% itaenda kwa vijana, 2% itaenda kwa walemavu. Lakini nikiwauliza hapa leo hii, mnazo changamoto nyingi namna ya upatikanaji wa hiyo mikopo. Ofisi ya mbunge nimejipanga pamoja na mheshimiwa diwani, tutahakikisha kuwa mikopo hiyo mnaipata, maana ni haki yenu ya msingi. Ofisi ya mbunge itakuwa na mwanasheria. Kazi ya mwanasheria ni kuwasaidia kina mama, vijana na walemavu kufungua vikundi vyao na kusajili vikundi vyao ili waweze kupata mikopo hiyo, maana ni haki yao ya msingi. Lakini pia ofisi za mtendaji kila kata, ofisi za watendaji zitakuwa na ubao wa pale watakaoweka wazi mapato ya halmashauri. Haki ya kujua mapato ya halmashauri ni haki yetu ya msingi, na lazima wananchi tuzifahamu ili tuweze kupiga hesabu 10% yetu ni kiasi gani, na tuweze kuidai ili iweze kuja kwa wananchi waweze kuendeleza biashara zao. Vijana oye! Kwa kazi yenu ni moja, tarehe 29 kapigeni kura kwa mbunge Luhende, kapigeni kura kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kapigeni kura kwa diwani Kitondo. Swala la kufuatilia mikopo tuachieni sisi, tutashughulika nao waweze kuleta mikopo kwa ajili ya wananchi wetu. CCM oye! CCM safi!
Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mwamala, naomba tuendelee jambo la michezo na utamaduni. Tutaenda kuhakikisha tunasaidia shughuli za michezo ndani ya jimbo la Bukene. Tutaanzisha ligi mbalimbali ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na ngazi ya jimbo, ili tuweze kuibua vipaji mbalimbali vya vijana wetu na kuweza kuendeleza burudani ndani ya jimbo letu. Tunataka wananchi tuwe tumechangamka muda wote. Mtu ukiwa umechangamka, ukiwa na afya njema, utashiriki vizuri shughuli za kimaendeleo. Maendeleo safi, Mwamala safi. Lakini sambamba na hilo la michezo mbalimbali, mimi kama mbunge wenu mtarajiwa, mtakapoweza kunipigia kura ya kuwa mbunge wa jimbo la Bukene, naenda kujenga studio kubwa pale Bukene. Studio hiyo siombi budget sehemu yoyote, naenda kujenga mwenyewe kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wale ambao wanasema bado hawajajipata, wanaojitafuta kwenye sanaa, waweze kwenda kurekodi pale bure. Wale wenye vipaji vya kuimba kwaya watarekodi, wenye vipaji vya kuimba nyimbo za asili watarekodi, wenye vipaji vya kuimba reggae watarekodi, bongo flava watarekodi, hip hop watarekodi, kila aina ya kipaji cha kila mtu, hata wale wanaojua kuigiza wataigiza na watarekodi pia. CCM oye! CCM safi! Bukene mpya, Bukene mpya, kazi na utu, kazi na utu. Mama Samia. Naomba kumalizia na jambo moja, swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama ndani ya kata yetu na ndani ya jimbo letu. Sungusungu oye! Sungusungu safi! Tumejipanga, tunaenda kutoa usafiri kwa viongozi wa sungusungu ngazi ya kata. Tunaenda kutoa pikipiki kila kata, kata zote 17 za ndani ya jimbo la Bukene.
CCM oye! CCM safi! Lakini sambamba na hilo, tunayo maombi mbalimbali ya vikundi mbalimbali vya kiuchumi, vikundi mbalimbali vya kimichezo na vya kijamii. Nimepokea mambo mbalimbali maalum hapa ndani ya kata yetu ya Mwamala, lakini pia ndani ya kata zingine ndani ya jimbo la Bukene. Ahadi yenu kwenu ni kwamba naenda kuzifanyia kazi mambo yenu na nitahakikisha nawafanyia kazi vizuri ili tuweze kukidhi kiu ya mioyo yenu. CCM oye! CCM safi! La mwisho, tunakaribisha watu wote wenye mawazo mazuri, mawazo ya kutuunganisha, mawazo ya kujenga, mawazo ya kutuletea maendeleo ndani ya kata ya Mwamala, mawazo ya kutuendelea maendeleo ndani ya jimbo letu la Bukene. Milango itakuwa wazi wakati wote, yaleteni na sisi tutawafanyia kazi. Yale yanayohitaji maamuzi yetu tutafanya maamuzi. Yale yanayohitaji halmashauri, Mheshimiwa diwani atayawasilisha. Yale yanayohitaji maamuzi ya kitaifa, Mheshimiwa mbunge niko hapa, nitafanya kazi hiyo ya kuwasilisha kazi ya vikao vyetu vya kitaifa ili tuweze kuyafanyia kazi mawazo haya na yalete tija kwenye jamii yetu. CCM oye! CCM safi! Naomba kutumia fursa hii sasa kuomba kura kwa ajili ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais ametoa ahadi nyingi kwa Watanzania, ametoa ahadi nyingi kwa Wanabukene, na mimi kama mbunge kazi yangu ni kufuatilia utekelezaji wa ahadi hizo. Naomba nitumie fursa hii kuomba kura kwa ajili ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi tapiga kura kwa Mheshimiwa Rais? Wangapi tumpigia Mama Samia? Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu wana Mwamala, wanasema kwamba Waswahili, timiza wajibu kabla ya kudai haki. Lazima tuelezane ukweli. Nyi wananchi nao wajibu mmoja, wajibu wa tarehe 29 mwezi wa 10, wajibu wa kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi unayeamini ataleta maendeleo. Na kiongozi anayeaminika kuleta maendeleo ni kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Katupigieni kura, ibaki deni la sisi mliotupigia kura kuleta maendeleo. Kampigieni kura Mheshimiwa Rais, ili nini mbunge liwe na kazi yangu nimkumbusha atimize ahadi, atimize deni ambalo tunaenda kumpa tarehe 29 mwezi wa 10. CCM oye! Kampigieni kura mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa Chama cha Mapinduzi walinipigia kura na deni kubwa. Naenda kupata deni jingine la pili. Naenda kupata deni jingine la pili kutoka kwa wananchi wa kata ya Mwamala. Na ninawaahidi nitaenda kulipa deni lenu kikamilifu. Naomba kura kwa Mheshimiwa Diwani. Kitondo oye! Luhende oye! Samia oye! Tunaombeni kura kwa ajili ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwamala, Kitondo, kura ya ndio. Naombeni kura niweze kuwa mbunge wa jimbo la Bukene. John Stefan Luhende. John Stefan Luhende oye! Oktoba, Oktoba, mnasema tunatiki mara tatu. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mama Samia oye! Luhende oye! Kitondo oye! Asanteni sana kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Mwamala, Mungu ibariki Bukene, Mungu ibariki Tanzania. Asante.